Ndugu zangu, katika nchi yetu hii mambo karibu sote tunayoyataka makubwa ni mawili. Moja, tunataka amani katika nchi, na la pili tunataka maendeleo. Amani ni hoja ya msingi kabisa, na sisi wana CCM mara zote tunahimiza amani. Amani ndio ajenda yetu kuu katika mikutano yetu yote. CCM popote pale tukijinadi, tunainadi amani katika nchi, umoja wa wananchi, mshikamano na maridhiano katika nchi. Hilo ni la msingi kwa sababu hayo mengine tunayoyataka hayawezi kupatikana kama hakuna amani. Leo nafurahi kwamba nchi yetu ina amani ya kutosha. Wajibu wetu ni kuidumisha amani hii, na nyinyi ni mashahidi. Kipindi kirefu kimepita katika historia ya Zanzibar, wakati wa uchaguzi kama huu tuliokuwa nao sasa hivi, mwezi wa 10 kama huu, kupata amani na salama na utulivu kama huu si aghlab sana, ni jambo la nadra sana, na ndio maana leo tunajivunia kwamba nchi yetu iko katika amani. Watu wanaweza kukusanyika wakafanya mambo yao kwa amani, wakaondoka bila ya bughudha yoyote. Hakuna anayepigwa, hakuna anayeguswa, hakuna anayesukumwa, kwa sababu tumeijenga amani, na kwa maana hiyo tuna wajibu wa kuidumisha. Ndugu zangu, hili ningependa kulisisitiza. Huko tunakokwenda sasa hivi tumeshaingia kipindi cha kampeni hichi, tarehe 29 siku ya uchaguzi, na baada ya hapo itakuwa ni baada ya uchaguzi. Tuna wajibu wa kudumisha amani kipindi hichi cha kampeni. Tuna wajibu wa kuhakikisha siku ya kupiga kura tarehe 29 amani inatawala, na baada ya hapo kupokea matokeo, na baada ya matokeo amani inadumu katika nchi yetu. Tukiweza kuyafanya hayo, mambo ya maendeleo yote yaliyozungumzwa hapa yatawezekana, kwa sababu amani ndio msingi wa maendeleo yote. Na mimi nafurahi kusema kwamba kwa kweli nimeridhika na amani tuliyokuwa nayo katika nchi. Huu ni wakati wa kampeni, hatujasikia mtu kuguswa. Huu ni wakati wa kampeni, hatujasikia mtu kubughudhiwa. Huu ni wakati wa kampeni. Miaka iliyopita ilikuwa kuna tension kubwa, watu hawakai pamoja. Ilikuwa ni mradi tuko katika hali ambayo sote tuna wasiwasi ndani ya nafsi zetu, lakini si mwaka huu. Mwaka huu sote tuko katika amani, kila mwananchi anafanya anachotaka, anashabikia chama anachokitaka, hakuna shida yoyote, na tumuombe Mwenyezi Mungu atudumishe katika amani hii tuliyokuwa nayo. La pili, ndugu zangu, ni maendeleo. Na maendeleo yako ya aina mbili, maendeleo ya vitu na maendeleo ya watu. Sisi Chama cha Mapinduzi tunajinadi kwa kufanya maendeleo yote ya vitu na watu. Kwenye upande wa maendeleo ya vitu tumefanya kwenye huduma za jamii. Huduma za jamii tulipokuja mwaka 2020 tulijinadi kwamba tutatekeleza miradi mbalimbali ya afya, miradi ya elimu na miradi ya maji. Tumefanya hivyo. Nyinyi ni mashahidi, skuli zimejengwa kila upande katika nchi yetu. Skuli za kisasa za ghorofa na zile za zamani tumezikarabati na tunaendelea. Kama kuna watu wanadhani labda tumemaliza, hatujamaliza, ndo kwanza tunaanza. Tunataka tuendelee kujenga maskuli haya ya ghorofa kila pahali. Nimewasikia waliokuja kutoa changamoto zao hapa. Wakati mwingine maendeleo yanazaa changamoto. Unapokuwa na hospitali nzuri kama hizi hospitali zetu za wilaya, watu wengi ambao walikuwa hawaendi hospitali sasa wanakwenda. Kwa hiyo hospitali zinakuwa zinafurika mno. Maana yake ni nini? Maana yake unahitaji hospitali nyingine. Kwa hivyo hizo ni changamoto za maendeleo, na sisi tumeahidi kwenye elimu tutaendelea kujenga skuli nyingine nyingi za ghorofa za msingi na sekondari. Tutaendelea kujenga vyuo vya amali, tutaendelea kujenga dakhilia ili vijana wetu hawa wakae kwenye maeneo salama, wasome vizuri. Tutaendelea kuajiri walimu, tutahakikisha kwamba elimu hapa Zanzibar inakuwa ya hali ya juu. Dalili tumeshaanza kuziona, ufaulu umeshaanza kuongezeka sana. Ndugu zangu, nakupeni taarifa, vijana wetu wanaofaulu form 4 na form 6 sasa hivi wameongezeka mno. Wa form 6 karibu wote wanakwenda vyuo vikuu wote. Hii ni hatua kubwa, ni hatua kubwa katika nchi yetu, na kama tutaendelea kuwa tuna amani tuliyokuwa nayo, kama mtaendelea kukichagua Chama cha Mapinduzi, Sina shaka miaka 5 ijayo tutafanya makubwa zaidi ya haya tuliyoyafanya. Kwa upande wa afya, tumejenga hospitali za wilaya karibu wilaya zote. Kazi iliyokuweko mbele yetu ni hospitali za mikoa. Kila mkoa tutajenga hospitali kubwa mara mbili tatu ya ile hospitali ya wilaya, kuhakikisha kwamba mikoa inajitegemea kiafya. Lakini kwenye shehia na kwenye maeneo kama haya tunatambua uhitaji wa vituo vya afya vile vidogo vidogo. Na tukisema vidogo ni kwa maana ya kulinganisha na hospitali ya wilaya tu, lakini si vidogo hivyo kwa sababu vingi sasa hivi vitakuwa vya ghorofa. Tutajenga vituo vya afya. Mmoja katika wazungumzaji hapa alisema kuna kituo cha afya mnachopata huduma cha binafsi sasa hivi mnalipa kidogo kichukuliwe na serikali. Ahadi yangu ni kwamba tutaliangalia hilo ili tuweze kutoa huduma bora za vituo vya afya katika maeneo yenu. Upande wa maji, tumeendelea kujenga matangi ya maji katika maeneo mbalimbali, matangi makubwa kuanzia lita milioni 1 kwenda mbele na kusambaza maji. Kazi haijaisha, bado kuna changamoto, lakini sina shaka kwamba katika kipindi kijacho, kipindi kifupi kijacho, swala la maji tutalimaliza nalo ili wananchi wote wapate maji safi na salama ya uhakika. Kwenye upande wa miundombinu, ndugu zangu, kama mnavyoona, tumejenga bandari. Bandari ya Mkoani sasa hivi ina meli kutoka nje ya nchi zinakwenda moja kwa moja Mkoani. Zamani ilikuwa Mkoani inapokea meli zinazotoka Unguja tu. Sasa hivi meli inayoleta mchele kutoka Pakistani na India moja kwa moja Mkoani.
Huu ni uongozi unaoacha alama.
Bandari ya Shumba tumeijenga na tunaendelea kuimarisha. Baada ya muda mfupi sana, bandari ya Shumba kwa mkoa huu wa Kaskazini itakuwa bandari kuu. Meli za nje kutoka Mombasa na kwingineko zitafunga gati moja kwa moja bandari ya Shumba. Bandari tumejizatiti, na huko tunakokwenda awamu ijayo, kipindi cha miaka 5 ijayo, Mwenyezi Mungu akitujalia, bandari ya Wete nayo tutaijenga iwe ya kimataifa. Ukiacha bandari ni viwanja vya ndege. Katika miundombinu mikuu ya nchi ni bandari, viwanja vya ndege na barabara. Kiwanja cha ndege cha Pemba sasa hivi tumeshatia saini, mkandarasi yuko pale kiwanjani pale na anaanza kazi ya ujenzi wa kiwanja cha ndege cha hapa Pemba. Kitakuwa kiwanja cha ndege cha kimataifa. Ndege sasa hivi tumezoea ndege kuziona zinazotoka Unguja, Dar es Salaam na kwingine huko ndani ya nchi. Hapa Pemba sasa zitakuja ndege kutoka Ulaya moja kwa moja Pemba, kwa sababu kitaweza kupokea ndege kubwa za kimataifa, na ndio lengo letu. Bandari, kiwanja cha ndege cha Pemba kiwe kiwanja cha kimataifa kama kilivyo kiwanja cha Abeid Amani Karume pale Unguja. Hayo ndio mipango na tumeshatia saini na mkandarasi yuko pale. Wale ambao walikuwa wanatubeza hamfanyi maneno tu, wende sasa hivi. Mimi nimetua jana pale, nimeona vifaa vimeshatanda pale tayari kuanza kazi. Ndugu zangu, barabara, ninyi ni mashahidi. Tumejenga barabara kuu zote, tunajenga barabara za ndani zote, na mbunge hapa mwakilishi alikuwa anasema sijui atadai nini kwenye baraza la wawakilishi kwa sababu mengi tushayafanya, lakini tunachosema ni kwamba penye maendeleo tunatengeneza changamoto nyingine za maendeleo. Ndugu yangu mmoja hapa amesema tumepata barabara hii ya ndani iliyoingia hapa, lakini Msuka upande ule wa pili kule mashariki na magharibi zitatokea changamoto nyingine tu zitakazohitaji barabara nyingine. Tunasema bado kazi ipo ya kufanya, tutaendeleza barabara za ndani, tutaendeleza barabara kuu. Hivi sasa tunapozungumza, Pemba imeshafunguka. Kutoka Chake kuja Wete kuna barabara kuu, kutoka Chake kwenda Mkoani tayari mkandarasi yuko njiani anafanya barabara ya Chake Mkoani. Maana yake barabara kuu zitakuwa tayari na barabara za ndani kama mnavyoona tunaendelea nazo. Kwa hivyo ndugu zangu, ninachosema ni kwamba kwa upande wa maendeleo ya vitu ndio hayo. Sasa upande wa maendeleo ya watu, ndugu zangu, ustawi wa jamii tumeupa kipaumbele. Kuna makundi kadhaa katika jamii zetu. Kuna wazee tumewatazama kwa kuongeza pensheni jamii. Wazee wetu walikuwa wanapata 20,000, sasa wanapata 50,000.
Huku mbele tunapokwenda bado kuna maombi mawili ya wazee. Moja ni kwamba umri wa kuanza kupata pensheni jamii upungue, lakini la pili wazee wengi zaidi waingizwe, na la tatu kima kipande. Hayo yote tumeyapokea, na kama tumeweza kuongeza kutoka 20 mpaka 50, tutaweza kuongeza kutoka 50 kwenda juu zaidi. Lakini si wazee wa pensheni jamii peke yao, hata wazee walostaafu serikalini walikuwa wanapata kima cha chini cha pensheni 90,000, tumeifanya mara mbili, 180,000. Tutahakikisha kwamba pensheni ya wastaafu wa serikali nayo inaendelea kuongezeka, waweze kumudu gharama za maisha. Ndugu zangu, upande wa mishahara tumeongeza wafanyakazi wa serikali, posho mbalimbali zimeongezwa. Hayo ndio maendeleo ya watu. Kwa hiyo wale wanaosema hakuna maendeleo ya watu si sahihi. Lakini sio kundi rasmi tu, hata makundi yasiyo rasmi, wajasiriamali, wavuvi, bodaboda, wote tumekuwa tukiwawezesha kwa mikopo isiyokuwa na riba ili waweze kujikwamua. Vijana wetu hapa wamesema kwamba kulikuwa kuna ahadi ya bodaboda 250, washapata 84, bado wanakumbushia zilizobaki, na wapa ahadi mtapata zote zilizobaki. Ndugu zangu, tatizo kubwa katika nchi yetu, makundi mengine katika jamii zetu ni wanawake. Tumewasikia hapa wameeleza changamoto zao. Tutaendelea kuwawezesha wanawake wanaolima mwani. Natambua sasa hivi kuna changamoto mbalimbali katika swala la mwani, bei bado ni ndogo, wakati mwingine masoko yanakuwa sio ya uhakika, kilimo chenyewe kuongeza uzalishaji. Yote haya tutayafanyia kazi, tutahakikisha tunawawezesha, na ombi lao walilolitoa hapa kwamba maboti yale waliopewa wasamehewe ule mkopo, nimelipokea, tutalifanyia kazi. Lakini tutaendelea kuwawezesha makundi mbalimbali katika jamii, wakiwemo wakulima. Tunatambua kuna wakulima wa aina mbalimbali, tunatambua kuna wavuvi, tunatambua kuna wafanyabiashara ndogo ndogo, tunawatambua bodaboda, tunawatambua alimradi wajasiriamali wote. Serikali ina mpango wa aina tatu kuwawezesha wananchi wake. Kuna mpango wa kuwaajiri kwenye serikali, kuna mpango wa kuwatafutia ajira kupitia viwanda ambavyo tunashajiisha vijengwe hapa na kwenye eneo la Chamanangwe pale mnaona kuna maeneo ya viwanda. Lakini vile vile kuna mpango wa kuwawezesha wananchi kwa kuwapa mikopo isiyokuwa na riba, kuwapa mitaji wajiajiri wao wenyewe. Tutaendelea kulifanya hili kwa wote, na tunaendelea kutoa zana vile vile. Wavuvi tunawapa maboti, tumewapa maboti ya fiber haya. Wakulima wa mwani tumewapa maboti vile vile kwa ajili ya shughuli zao. Safari hii tutakwenda kutoa maboti yaliyokuwa makubwa zaidi kuliko yale yaliyotolewa mwanzo, ili wavuvi waende kwenye bahari kuu waweze kuongeza kipato chao cha samaki. Ndugu zangu, tutahakikisha kwamba tunaendelea kuwawezesha wajasiriamali kwa mifuko mbalimbali. Kuna mfuko wa serikali, kuna mfuko wa benki ambao serikali inakopa kwa niaba yao, lakini kuna mifuko ya halmashauri ambayo tunaigawa 40% kwa wanawake, 40% kwa vijana na 20% kwa watu wenye mahitaji maalum. Fedha hizo zitaendelea kutolewa na serikali itaziongezea ili tuwawezeshe wananchi vizuri zaidi. Ndugu zangu, katika mazungumzo hapa bado tunaonekana kwamba changamoto inayotukabili katika nchi yetu, changamoto kuu mbili. Moja ni ajira kwa vijana na pili ni gharama za chakula, bei za vyakula. Nataka nikuahidini ndugu zangu, kama tulivyowafanyia kazi yote niliyoyataja hapa na mengine ambayo sijayasema kwa sababu ya muda, hatutoshindwa kuvalia njuga tatizo la ajira kwa vijana. Tutalivalia njuga kwa sababu ilani iliyopita tulisema tutaajiri vijana 300,000 katika sekta zote za serikali, za binafsi pamoja na kuwawezesha. Tumefanikiwa kuajiri vijana 275,000 sawa na asilimia kama 72. Huku tunapokwenda tutahakikisha tunavuka lengo, kwa sababu safari hii ilani yetu inasema 350,000. Tutahakikisha tunavuka lengo kwa sababu tayari nimeshaanza kupanga mipango itakayotuwezesha kufanya vizuri zaidi katika eneo la ajira. Ndugu zangu, kwenye bei za vyakula, kwanza nikuambieni bei za vyakula sababu zake kuu ni mbili. Kwa nini vyakula vinapanda bei? Moja ni gharama za usafiri. Wakati Pemba hapa ilikuwa bandari hakuna au bandari yetu ilikuwa haikidhi, ilikuwa chakula kinachotoka Pakistani, haya haya mapembe tunayokula hapa yanatoka Pakistani, mzigo unashushwa Mombasa. Kutoka Mombasa mzigo unakuja Unguja, kutoka Unguja mzigo unakuja Pemba. Bila shaka gharama hizo ni kubwa sana, na ndio maana zinafanya bei ya chakula kinakuwa juu. Sasa hivi tumeshaanza kuboresha bandari zetu mkoani, tayari imeanza kupokea meli kutoka nje, kutoka Pakistani moja kwa moja mkoani. Tutashusha bei ya gharama za chakula hapa Pemba. Sababu ya pili ilikuwa ni mafuta ya petroli. Mafuta ya petroli sisi hapa Zanzibar hatuna uhifadhi. Kwa hiyo kila mwezi tunanunua mafuta kwa meli moja moja. Kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba mafuta yakipanda bei huko nje hatuna akiba. Kwa hivyo mafuta ya petroli yakipanda, gharama za usafiri zinapanda. Leo mzigo ukishuka pale mkoani mpaka ufike huku kaskazini, gharama za usafiri zinakuwa kubwa sana. Na ndio maana tumesema tutajenga bandari ya Shumba nayo iweze kupokea meli moja kwa moja kutoka nje, tupunguze gharama za usafiri. La tatu ni kuwa na hifadhi ya chakula nchini. Tutajenga maghala makubwa ya uhifadhi wa chakula. Tutanunua mpunga kutoka bara wakati wa mavuno. Wakati wa mavuno mpunga bara ni mwingi na bei ni rahisi. Tutahakikisha tunahifadhi mpunga hapa Zanzibar pamoja na mahindi ili wananchi waweze kupata bei ile ile mwaka mzima kama vile wakati wa mavuno. Kwa sababu kilichotokea sasa hivi ni kwamba pale Morogoro au Mbeya au Shinyanga wanapolima mipunga, wakati wa mavuno bei ni ndogo sana. Mchele kule unauzwa mpaka 1000, 1200. Miezi mitatu tu baadaye imeshapanda sana, kwa sababu nje ya mavuno bei zinapanda. Sisi tutanunua wakati wa mavuno, tuhakikishe gharama za chakula nchini hazipandi kwa mwaka mzima ukilinganishwa na kipindi kile cha mavuno. Kwa hivyo ndugu zangu, mipango tunayo, uwezo wa kutekeleza tunao, na nia hiyo tayari tumeshaiweka. Nataka nikuhakikishieni ndugu zangu, swala la chakula kupanda kwa bei na swala la ajira ndio kipaumbele cha serikali yetu hii kwa awamu inayokuja. Ndugu zangu, nimalizie, najua hapa kuna wakulima wengi wa karafuu. Nataka niseme maneno mawili katika karafuu. Karafuu sasa hivi kuna watu wanakuja wanapiga maneno hapa kwamba serikali imelitelekeza zao la karafuu. Mimi nataka nikwambieni hivi, kwa nini sasa hivi uzalishaji wa karafuu si mkubwa? Nchi yetu hii haizalishi zaidi ya tani 10,000, ni 8,000, 7,000, 5,000 kutegemea na msimu. Tunatakiwa sisi Zanzibar tuwe wazalishaji wakubwa wa karafuu. Tatizo ni kwamba mashamba ya karafuu watu hawana uhakika nayo. Kuna wakati mtu anaambiwa hili shamba analolitunza, msimu ukifika anakodishwa mtu mwingine. Kwa hivyo watu hawayatunzi, hawapandi mikarafuu mipya. Serikali imeamua kwa makusudi sasa, wale wote wenye mashamba yale ya eka tutawakabidhi yawe mali yao, na kazi hiyo tutaanza kuifanya kesho kutwa. Hapa nitaanza kutoa hati miliki kwa wale ambao wana hayo mashamba, wayatunze, wapande mikarafuu mipya, tuhakikishe tunaongeza uzalishaji wa karafuu. Lakini kwa upande wa bei serikali iliweka sera toka serikali iliyopita kwamba mkulima alipwe 80% ya kile ambacho ZSTC wanapata katika kuuza. Mpaka leo tunapozungumza, ZSTC wanachouzia 80% analipwa mkulima. Ikiwa ZSTC wanauza kwa shilingi 20,000, basi mkulima anatakiwa alipwe 16,000 kwa daraja la kwanza, ndio utaratibu.
Na sera hiyo ipo, tutaiendeleza. Kila bei ya dunia ikipanda, maana yake mkulima atapata zaidi. Napenda nikuhakikishieni ndugu zangu, hilo halijabadilika. Na kwa nini ZSTC wanabaki na ile 20%? Si kwa sababu ya matumizi yao, ni kwa sababu ya huduma. Kuna kusafisha, kuna magunia, kuna kusafirisha, kuna mambo mengi ambayo wanafanya. Kwa hiyo ile 20% ni huduma tu. Tunataka mkulima aendelee kupata 80% na ndivyo hivyo tunavyofanya. Kwa hivyo ndugu zangu, porojo nyingine zile zinazokuja huku zisikilizeni, lakini hazina ukweli wowote. Tutaendelea kulidumisha zao letu la karafuu, wananchi waweze kunufaika nayo. Ndugu zangu, napenda nimalizie sasa kwa kusema kwamba nimewasikia wale waliokuja hapa kutoa changamoto zote, nimezichukua. Kuna barabara za ziada zitakazohitajika, kuna skuli mpya zitakazohitajika za msingi na sekondari upande wa mashariki na magharibi, kituo cha afya, chuo cha mafunzo ya amali, mikopo ya maboti kwa akina mama wa mwani kupata msamaha. Yote nimeandika, yote nitayazingatia. Nataka nikuhakikishieni kwamba tukiendelea kupata uongozi katika serikali ijayo, tutayafanya makubwa zaidi kuliko tuyafanya awamu hii tunaomalizia. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, sasa nifanye kazi ya kuomba kura, kazi yetu ya pili na ya mwisho. Leo tumekuja hapa kwa madhumuni ya kuja kukuombeni kura. Tarehe 29 mwezi huu tutafanya uchaguzi katika nchi yetu, uchaguzi wa kuchagua nafasi zote tano: nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nafasi ya Rais wa Zanzibar, wabunge, wawakilishi na madiwani. Sisi Chama cha Mapinduzi tuko mbele yenu, tunakuombeni mtuchague Chama cha Mapinduzi kwa maana ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwombea kura Mama Samia Suluhu Hassan. Mtampa? Kwa nafasi ya Rais wa Zanzibar, niliyesimama mbele yenu ndio mgombea Hussein Ali Hassan Mwinyi. Naomba kura zenu za ndio, mtanipa? Naomba wabunge wanaogombea ubunge, wanaogombea uwakilishi na udiwani waje hapa mbele muwaone haraka haraka. Ndugu zangu, waliosimama mbele yenu ni wagombea wa Chama cha Mapinduzi wa ubunge, uwakilishi na diwani, na waombea kura zenu, mtawapa? Hebu nyosheni mikono tukuoneni mtakaowapa. Asanteni sana, asanteni sana. Tunashukuru waheshimiwa, mnaweza kwenda tayari, nyie mshapata kura, subirini kuapishwa tu. CCM oye! Sasa napenda kumalizia kwa nasaha au kwa wito, ndugu zangu, tarehe 29 ndio siku ya kupiga kura. Natambua mlio wengi hapa mna shughuli zenu za kimaisha, wengine wavuvi, wengine wakulima, wengine wajasiriamali na kadhalika. Lakini kwa tarehe 29 tunakuombeni kwanza mkapige kura, nyote mtoke mkapige kura, alafu ndio mwende kwenye shughuli zenu za kimaisha. Mkifanya hivyo mtatupa ushindi ili haya tunayoyazungumza yaweze kutimia. Ndugu zangu, tutafanya hivyo. Asanteni sana.